Na Mungu hajanisikia kunipa mtoto. Na kama nimeenda mataifa hayo mawili sikupata mtoto, na zaidi ya yote kauli yao imekuwa ngumu. Naomba tu mwambie huyo Mungu utakapokuwa unasema naye kwamba kama na maombi ya kwako hata yasikia, mwambie kwamba mimi na yeye hatutaachana, nitabakia kuwa mwanaye ingawa sina mtoto. Unaonaje hayo maneno hayo? Yaani unampa namna fulani confidence juu ya mtu huyu muombaji, anakuwa na balance ya kuomba, anapata mpenyo. Kama Mungu unaonaje? Unaonaje penzi la huyu mtu kwako? Na ujue yeye amesema usipompa mtoto basi, unajua angekuwa mwanadamu huyo angekulaumu sana. Unampanga mzee wa siku, na yeye ni Mungu, lakini kuna namna mpanga maneno mazuri pale. Amezaa au hajazaa? Amen. Kwa hiyo ile semina nimepata neema kubwa sana. Ndio namalizia sasa kisa cha Mahenge alafu niongee, niendelee na mahubiri. Anasema ndio aliyenialika sema, baba, kuna semina umeiona kwa mchungaji mmoja hivi? Nikasema hapana. Mchungaji mwenyewe namfahamu, amemfahamu mchungaji. Of course mchungaji wa makanisa haya ya EAGT. Ila ni mtu wa haki. Wa haki kabisa. Na mimi najua mimi napenda watu wa haki. Mchungaji hata kama ni kilanzulanzu huwa hatuwezi zikaiva, kwa sababu atakuroga kwa shako. Ni sawa au sio sawa? Kwa hiyo kaniambia, baba, semina hiyo kama ungeweza, maana nimekwambia kwa kuchelewa, mimi nimeona kwa kuchelewa, kama ungeweza kwenda. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, nikamwambia nitaweza. Kwa hiyo semina hiyo nimeisikia vizuri na nikamwambia nakubariki kwamba yamkini umewahi kunipa hela, yamkini uliwahi kunipa chakula, ila kwa semina hii ambayo umetumiwa na Roho wa Bwana kunialika kwenye semina, mimi nakubariki baraka za kipekee. Nikamwambia baraka hizo zimezidi vyote ulivyonipa. Sawa watu wa Mungu. Na of course alilipia na guest hela nyingi. Nikasema hizi ni sawa kabisa. Ila tendo tu la kunialika kwenye hii semina umefanya kubwa kuliko mengine yote. Kwa hiyo tumpigie Mahenge makofi, tumtie moyo. Amen. Kimtumia message mwambie mchungaji amesema nakupenda wewe na nyumba yako. Wakutuma message hiyo mpaka umepona eneo la wivu. Tuendelee sasa. Hivi baba, nitangaze mambo ya mkutano sasa hivi ama nihubiri kwanza? Nitangaze kwanza, tukimaliza tunaenda kula mema ya nchi. Nataka nitangaze kama mwinjilisti ni kwamba kuna watu wametokea njia hiyo hiyo watakuwa wameona bango. Wangapi wameona bango pale? Haya, shusheni. Wale ambao hatujaona bango. Na nyinyi hamjaona bango? Hili kanisa Mungu. Mimi niona kama mikono yote imetoka. Sawa, basi naomba tukimaliza tu ibada utazunguka nyuma ya kanisa letu hapo kwenye jengo hapo. Utaona kwa nyuma kuna bango kubwa. Sawa? Utaona kwamba mkutano wetu utaanza tarehe 12 mwezi wa 5 huu, na mhubiri atahubiri kutoka kanisa letu zuri na pendwa linaitwa EAGT Kambi ya Jeshi la Waebrania. Maelezo kwa ujumla. Amen. Na nashukuru Mungu kwa mchungaji mmoja wa kule Kazuramimba amenitia moyo. Yaani amecheka, baadaye akaniambia mchungaji, yaani umenifanya ibada ya leo nikutafakari sana. Sema napenda watu wanaothubutu namna hiyo. Sema sijajua umewaza nini yani. Yaani mpaka najisikia raha. Yaani wakati mimi niko na tubu kwake kama baba, nimeomba wanakwaya lakini nikaona muda umeniishia sababu bajeti ya kanisa ama mapendekezo ya kamati hatutakuwa na mkutano mwaka wote. Isipokuwa tu ni zile ile mikutano midogo midogo na kushuhudia. Ndio ratiba, si ndio wazee? Lakini nikiwa kule chuoni roho ya Mungu ikanijia kwa nguvu kwamba ni sawa kutofanya mkutano. Kamati inasema pamoja na mimi of course kwamba tutahubiri mitaa kwa mitaa, Nyumba kwa nyumba tutashuhudia, alafu tutanunua na vyombo, alafu by mwezi wa 5 wa 6 pale wa 7 kanisa itaunga juhudi kusaidia ujenzi wa nyumba ya mchungaji ili alale pazuri. Ni sawa au sio sawa? Sawa. Wangapi wanasema alale pazuri? Leo nilikuwa nimejichanganya good luck. Nashukuru nimebahatisha wote wamenyosha.
Amen.
Maana nimenyosha mikono miwili leo imeshakuwa kwangu kabisa. Afadhali. Kwa hiyo sasa nikiwa katika utulivu ule usiku wa manane kama siku tatu vile, nikaona hapana, hili jambo hawa watu wote yamkini wasidaiwe, mimi naweza kudaiwa miongoni mwa wanaodaiwa, nikawa wa kwanza. Kwa hiyo nikaona okay, kwa kuwa kesi ni mambo ya hela, sindikiza injili na mambo mengine mengi tu, kuleta mgeni ni mambo mengi tu, na kutokana na aina za mikutano tunazozifanya tunaleta wengine wahubiri wanakuja kwa ndege. Sawa jamani, uwezo ukamleta kwa ndege umlaze kwa mchungaji Abeli, yaani analala na gunia umeweka kwenye dirisha, haiwezekani. Ameshuka na ndege, mnaongea hapo, panya anatoka chumba kimoja anapita spidi moja mbaya. Mnajifanya kama kwenu panya wapitaje eti. Kwa nini wanapita? Nyumba tunazoziishi mahindi momo, maharage momo. Ni sawa au sio sawa? Kwa hiyo yale mavyakula ndio yanafanya yanaalika wale wale wale, na bahati mbaya wengine hatunaga paka huko.
Amen.
Kwa hiyo maana yake panya wanakuwa ni ufufu. Sawa watu wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana sasa ikaonekana ni vizuri mchungaji asaidiwe support, ajenge nyumba inayofaa wageni wakija mpaka wanaondoka wasikutane na panya. Na kutoka hapo ndipo Mungu atakapowabariki na nyie. Amen. Okay, kwa sababu hiyo sasa nilipopata mawazo hayo nikasema Kwa kuwa kamati imeshapitisha huu mkutano utafanyikaje? Jamani, mikutano inafanana na ujenzi yani. Inahitaji mambo ya fedha. Kwa nilipogusa budget pale tukajishangaa mkutano umefika milioni 2 na laki mbili point fulani hivi. Milioni 2,140,000 pale, si ndio? Tukasema almost basi imefika milioni 4 laki. Tukashauriana pale ofisini hivi, tukiwaangalia abiria wetu wamefocus kwenye vyombo na wengine hawajalipa. Tunyoshe mikono wale ambao hawajalipa kabisa. Kiroho safi, tunyoshe mikono. Mkijikausha mtakuwa waongo watupu. Kwa sababu sisi tuna daftari. Wale ambao hamjatoa kabisa, nyosha mikono kwa uaminifu. Mikono ukisema kwa kunyosha usifanye hivi, nyosha hivi. Ehe. Hivi ni hawa tu ndio hawajalipa kweli? Itakuwa sawa. Wengine wameamua kukauka pengine, sio? Okay. Kwa mantiki hiyo sasa tukasema ikiwa mambo yako namna hiyo, tukiongeza mchango tena unaohusisha mkutano, si watasema mipango yetu ni ya pwagu, kwamba iki hawajamaliza, mnatuchambaga sana. Mkubali tu. Ni sawa sio sawa? Nilikuwa naongea mtu mmoja jana nikamwambia jiulize, huyu ni mhubiri wa kimataifa. Anasema heri asiye na cheo.
Mm.
Asiye na cheo afurahi. Maana yake huyu ni mhubiri wa kimataifa, alishajua muziki wa kwenye eneo la vyeo. Kuna kusuasua, kuna kusema vibaya, ipo hiyo. Sawa jamani? Huyu mchungaji amepoa kiroho huyu. Huyu hana nguvu za Mungu tena. Ninazo jamani. Sasa kwa nazo mpaka nikubebe. Nisikilizeni sasa. Kwa nikamwambia kamati, kwa kuona hayo mambo mimi nasema mbele za Bwana kwa namna yoyote, kwa sababu mimi ndo nimeamua kuja na nyie kuwataki kwamba mkutano unafanyika. Mimi kwa kupata hela, kwa kukopa, kwa kufanyaje? Kaambia meza, mimi nitatoa milioni 1,500,000 kwenye huu mkutano. Sawa. Kwa hiyo mikakati ya mabango imeanza na matangazo yatapita. Nikasema kwa hiyo hizi zilizobaki shilingi laki kama 7 tuamini humo ndani mahindi watatoa na nini na nini, na wakikosa tena mimi nitatafuta tena zingine tena ili mkutano huo ni uchukue.
Amen.
Sawa watu wa Mungu.
Amen.
Haya maneno nikiyaongea mbele za watoto wangu, Doli yuko hapa. Munga mkono kama upo. Kama toka nje. Tafuta kama kamekaa juani pale, piga kwenzi, ingiza ndani. Kwa hiyo sasa kitu gani nataka kusema? Nataka kutoa uchanjo kwamba kuna wakati mwingine mtu anaweza kusema hivi, hao watu wanapataga hela wapi? Sawa watu wa Mungu, ila tunaamua kutembea kwa neno la Bwana. Sawa? Na Nimebakiza wiki moja ile tunafanya maandalizi ya kitu ya pesa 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 pesa. Na jana tumenunua mabanzi, tumenunua na mambao tena na misumari, na mimi namwamini Mungu. Mwanzo nilijitia moyo kwamba jamani, milioni 1 200,000, 300,000 tunaomba marafiki. Nikwambie dada yangu, eti dada yangu, wazee wa kanisa. Mpaka sasa sijapata rafiki aliyenipata nia mbovu. Nimejaribu kutumia na mibango na nini. Ah, sema amen, amen. Ukianzisha vita uwe na uhakika wa kushinda. Na mimi nataka nikwambie Mungu amenizoesha vita. Hivi viwanja umekaa hapa, hivi viwanja nimewahi kukuambia hati ya nyumba yangu mimi tulikubaliana na mama ilikaa kwa wakopaji. Umekaa kwenye viwanja hivi, amina. Lakini nyumba yangu hati ya kwangu nyumba iliwahi kuwa rehani kwa muda kwamba ukishindwa mchungaji tukunyang'anye nyumba. Na mimi sikushindwa mpaka leo hati ninayo. Kwa naomba tupate ahadi kama tukimaliza, si ndio? Au si ndio, si tumalize kabisa. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja. Nataka niseme kitu kimoja. Sasa nimejiandaa pia kwamba mtu yoyote anayehusisha anaona vyema, ameshatoa akamaliza, ukipata chochote 5,000, 2,000, 10,000, 20,000, 50, wewe utaleta. Inawezekana nisionekane ovyo ovyo huko katikati, si ndio? Utaleta kwenye baraza pale kwa mzee Mwimo na wazee wa kanisa kwa ujumla. Mwenye mahindi ulete. Nataka kuokoa muda tu kwa sababu saa imefika, hatuhitaji wanaotoa tena kwa mbwembwe nyingi na mahubiri mengi. Kanisa likisha kuwa huwa tunaangalia tu nini kinatakiwa pazia. Mama mchungaji alipoangalia sema tumeibiwa vyombo na okay, madirisha akaweka mwenyewe. Hiyo ndio tunahitaji akili za namna hiyo, sawa? Kwa hiyo sio masuala ya kukaa tena tuvutane. Nafikiri tumesimplify, si ndio? Mpaka Jumamosi naona maharage hayapo, mahindi hayapo, mimi nitayatafuta kwa neno la Bwana. Na wale vihelehele watakapoona nimeinuliwa kuombaomba lifti, sitakubeba. Hata kukopa sitakopa mtu. Nitakuwa naangalia diary, ulitoa hukutoa. Shortcut tu. Lakini tutaenda mbali zaidi, hata kuomba hatutaombea mtu. Baba, nakushukuru. Asante kwa wema. Asante kwa uaminifu wako. Asante. Asante. Asante kwa watu wote ambao umetuleta kwenye nyumba hii leo. Asante kwa watu wote walioniombea na kumwombea mama mchungaji. Asante. Asante kwa umoja wa watu hao. Baba, muda usingelitosha kueleza pia uzuri wa watu hao. Wengine katikati yetu wana moyo wa kutoa, ila bado mbingu hazijaachilia hayo madirisha. Wako wengi Mungu hapa na wafahamu mioyo yao kabisa, lakini Mungu bado giza la uchumi limetanda kwao. Na ndio maana anatumia muda mwingi kuwaombea, kuwashauri, ili Mungu apate mipenyo waifanye kazi yako wewe. Sasa Roho Mtakatifu, najiweka wakifu kwenye mikono yako. Naomba uponye mifupa, naomba uponye fahamu, naomba uponye damu. Roho Mtakatifu, nimeeleza habari zako mahali mahali, ati hata nikiwa mgonjwa huwa napona. Ningesema habari hizo kama mdhamini wangu ni mwanadamu, nasema kweli Roho Mtakatifu, ningeaibika siku moja wapo. Lakini wewe unashika maagano, unashika maagano sana. Naomba unipate sasa Roho Mtakatifu kwa nguvu. Naomba unipe neema ya kuelewa mwenyewe ninachokisema.
Usiruhusu maneno yakapita kwenye kinywa changu nikabakia mkavu. Mbona haijawahi kutokea bomba mojawapo linalopeleka maji mahala yakawafikia watu huko majumbani, halafu bomba lile likabakia limenyauka kavu? Uzoefu unaonyesha lile bomba hubakia limelowana maji muda wote. Itakuwa ni ajabu kama maneno yako yatapita kinywani mwangu nikabakia ni mkavu, na likataa hilo jambo lisiwe fungu la kwangu. Katika jina takatifu la Yesu Mwokozi, mifupa yangu, tumbo, moyo, mishipa, misuli, tii kile ninachokuagiza kama mtu niliyetoka mbinguni, kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Moyo, mifupa, asante kwa sababu umwaminifu na unaliheshimu neno lako kuliko tunavyofanya. Tumeomba na kusadiki kwa Yesu Kristo, amen. Nikualike sasa na wageni wetu tuwapigie makofi kwa sababu sikupata muda wa kuangalia. Ujumbe wetu unasema hivi, ujumbe wetu ambao tunao leo unaitwa ama unasemekana hivi: kwa sababu hiyo hautaweza kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Sasa wewe waweza kuandika hivi kama itakupa kazi. Kwa sababu hiyo hutaweza. Unaweza ukaamua kuingia hapo hapo, hutaweza. Ama ukaamua kusogea mbele, hutaweza kuingia. Ni sawa au sio sawa? Kwa sababu hiyo hautaweza kuingia. Mimi sasa nimekuwa na mwendelezo katika nchi ya ahadi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo wewe unaweza kuandika kifupi, nikihubiri utakuwa unaelewa tu sasa kwamba kwa sababu hiyo hautaweza kuingia katika nchi ya ahadi. Maandiko tunayosoma ni haya hapa, kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wake wa 5. Msomaji, nitaomba usome vile ambavyo nataka usome 5 mpaka 12, then utaruka mpaka mstari wa 23, utakuwa ukiendelea
5 mpaka 12.
5 mpaka 12, then utaruka mpaka 23, ndio ukaanzie tena huko.
Maandiko yanasema, na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya?
Nasemaje?
Si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlango pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi.
Ndio.
Utukufu wa Bwana ukawatokea.
Ukawatokea.
Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanya mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Musa akaitwaa hiyo fimbo akatoka mbele, akaitwaa hiyo fimbo akatoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru.
Ndio.
Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba.
Ndio.
Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
Kawaambia, Ndio.
Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji akatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika nchi ile niliyowapa.
Ndio. Ndio.
Tenda 23.
Ndio.
Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana akanena na Musa pamoja na Haruni
katika mlima wa Hori, karibu na mpaka wa nchi ya Edomu, Akawaambia, Haruni utakusanywa, nitarudia hiyo.
Akawaambiaje? Rudia vizuri hapo, Ndio moyo wetu uko hapo.
24. 24. Haruni atakusanywa awe pamoja na watu wake,
Haruni atakusanywa awe pamoja na watu,
kwa kuwa hataingia katika nchi niliyowapa wana wa Israeli,
kwa kuwa hawezi kuingia katika nchi hiyo iliyoapa kuwapa,
kwa sababu mliasi kinyume cha neno langu hapo penye maji ya Meriba. Watwae Haruni na mwanawe Eleazari walete juu.